Akwambia ukacheze vipi? Yaani bwana wewe nenda si midfield wewe. Nenda kacheze tajiji wewe fanya unavyojua ingia.
Hiyo imewahi kutokea kwenye mechi gani?
Umeona, yaani kwamba mechi zinakuwa zinaenda zinakuwa zina pressure. Hadi kocha anakunyanyua hivi. Anakwambia bwana wewe si midfield, wewe ingia cheze bwana. Hakupi maelekezo yote kwa sababu mshavurugwa na mshafungwa. Umeona? Kwa hiyo ni baadhi ya matukio ambayo kwa mchezaji lazima ukutane nayo, lakini unaingia unapambana, unaweza kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kuna furaha pia kama kumbuka baadhi ya moment mkipata ubingwa, umeona? Mkipata kombe kidogo mnakuwa na furaha nini hivyo. Yanga kulikuwa na nini nivyo nini Yanga si nilikuwa mchezaji wa timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kwa sababu nilikuwa ni yaani baada ya kucheza hiyo mechi nilikwambia ya timu ya taifa ndo wakaniona wakanisajili. Kwa hiyo na nilikuwa nimetokea tu walipo.
Yes, ni saa 1 dakika 58. Cheo, ulituambia jana leo ndo itakuwa bora zaidi kuliko jana. Leo ni nani huyu anasema? See.
Kocha nao wanavuruga.
Leo nilikuwa namalizia zile 5 story ama TBT 5 za Frank Domayo Chumvi, na leo ndio ametufungia hiyo, na hii leo ametukumbusha mwanzoni kabisa wakati anaanza kucheza mpira, na ametupitisha kwenye maeneo ambayo anatuambia kuna kipindi mwalimu anaweza akakuchukua tu afu akakwambia nenda akacheze.
Wow.
Ehe, ingia ndani tu, wewe si kiungo, nenda kakipige kakichafue katikati pale pamewaka moto. Kwa hiyo Frank Domayo huyo ametukumbusha miongoni mwa matukio ambayo ametupitisha, lakini ametupa historia yake kiufupi.